Inakuja wizara ya kuhakikisha watu wanapata hii huduma muhimu sana ya maji.
Huduma muhimu sana ya maji. Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais.
Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais, nimwombe na Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Maji aweze kutupa taarifa. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika hili eneo letu la chujio la mradi huu wa maji wa Lamadi. Mradi huu Mheshimiwa Rais ulitekelezwa kupitia Satellite Town Program ambayo ilikuwa inahusisha mji wa Lamadi, Magu na Misungwi, na ulikuwa unagharimu bilioni 43 katika hayo maeneo yote. Katika huu mradi wa Lamadi peke yake zimetumika bilioni 12.8 kwa ajili ya kutekeleza. Na miundombinu ambayo imejengwa kama unavyoona Mheshimiwa Rais, hii ni ramani ambayo inaonyesha chujio zima lilivyojengwa pamoja na miundombinu iliyopo. Haya maji yana kwa huku inaonekana tunayatoa Ziwa Victoria, na tunapoyatoa tumelaza bomba la urefu wa mita 420. Bomba hili lina kipenyo cha milimita 400 na tumejenga sump well. Haya maji yanaingia kwa mserereko hapa kwenye hii sump. Baada ya kuyatoa kwenye sump yanaingia sasa kuchakatwa. Kuna bomba limelazwa kwa kuyapampu, kuyasukuma, ambalo hilo bomba ni la kipenyo cha milimita 250, umbali wa mita 470 mpaka kwenye ile eneo la chujio. Baada ya chujio hapa tunaona hizi ni section ambazo kwa hapa ndio tuko maeneo haya. Yanaingia maji hapa, yakishaingia tunaweka dawa, tunayamixi kuyachanganya, baadaye yanaingia hatua ya pili ya flocculation. Baada ya hapo kuna matenki haya ya sedimentation, baada ya hapo yanaingia kwenye filter na yanatoka yanapelekwa kwenye clear water tank. Na hii treatment plant yetu chanzo kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 4 kwa siku, na hii treatment plant imesanifiwa kwa ajili ya kudesign lita milioni 3,500,000. Na baada ya hapa kufika kwenye clear water tank tuna pump house imejengwa ambako sasa inasukuma maji kupeleka umbali wa kilomita 5 kutoka hapa tulipo. Kuna tenki limejengwa la ujazo wa lita 400,000 liko kwenye mnara wa mita 21. Sasa hilo tenki ndio linahudumia eneo la Mkula hapa Lamadi na kata ya Lutubiga. Na jumla ya wananchi ambao wanaenda kuhudumiwa na huu mradi, tenki hili liko hapa. Jumla ya watu ambao wanahudumiwa na huo mradi ni watu 85,000. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, ni 97% ya upatikanaji wa maji. Na baadhi ya miundombinu mingine iliyojengwa, tuna staff house ipo hapa, watumishi wanaishi, ni watu wawili, ziko twin, lakini tuna workshop na vile vile tuna service building na control room, hii chemical building kwa ajili ya madawa. Hizi ni slaji za kawaida kwa ajili ya uchafu unaotoka kwenye filter unaingia huku, na baadaye tuna dry kwa ajili ya kutumia kwa matumizi ya mbolea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, karibu sana, naomba kuwasilisha. Asante. Na hapa naomba Mheshimiwa Rais nikukaribishe kwa sababu hapa umeona mchoro, hapa utapata picha kamili ya hilo bomba pamoja na jinsi gani ambavyo mradi huu umejengwa uweze kuona kwa kina. Studio tunaomba utu play. Hizi ndio sump tank tulizosema ambapo maji yanaingia huku kabla ya kusukumwa kupelekwa kwenye hii treatment plant yetu hapo ambayo nimetoka kuielezea. Muonekano wake uko hivyo kwa sasa. Hatua zote maji yanachakatwa mpaka hatua ya mwisho hapo kwenye filter. Na hapa ndio hiyo pump yetu, pump house yetu. Hii ni service tank ambayo kwa ajili ya matumizi ya eneo hili la maji tu, kwa sababu kutoka hapa kilomita 5 na wao inabidi wapite na muonekano wa ndani ya pump house uko hivi. Na hii ndio chemical building yetu, watu wanaotumia huduma kwenye hiyo gharama. Haya ni mabomba kwa ajili ya kuendelea kuonyesha kuongeza connection kwa watu. Mwanzoni mradi ulikuwa una connection ya watu 3,500, kwa hiyo kadri sasa hivi tunavyoendelea kuendesha tunaendelea kuongeza connection kwa ajili kwenye majumba mbalimbali. Na hili ndio lile tenki letu la lita 400,000 kwenye hiyo reza ya mita 21. 97%. 97% kwa ajili hapa hapa, lakini kwa maana ya kuwafikia tu, kuwekea mabomba connection.
Zamani tulikuwa tunavuna maji ya.
Yes.